Mradi huu ni mradi unaotekelezwa kwa mkopo wa riba nafuu kutoka Benki ya Dunia ya shilingi dola milioni 500. Mradi huu umejikita katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni kuongeza fursa ya upatikanaji wa elimu ya sekondari. Na tunaongeza vipi fursa? Mradi umejikita kujenga shule mpya za sekondari 1000. Mpaka sasa tumejenga takriban shule 400. Mradi huu pia umejikita kuweka mazingira ya wezeshi wa usomaji wa wasichana, na tunaweka mazingira hayo kwa kujenga shule mpya kwa kila mkoa yenye uwezo wa kuwachukua wanafunzi 1000. Shule hii mpya inayojengwa kwa kila mkoa inawachukua wanafunzi wa masomo ya sayansi. Mradi huu pia unawezesha wasichana na wavulana kukamilisha mzunguko wao wa elimu. Tunapojenga shule mpya, tunahakikisha kwamba mwanafunzi hatembei muda mrefu kutoka kwenye makazi yao. Kwa maana hiyo tunajenga shule karibu na wanafunzi. Ndio maana haswa mradi huu umejikita kwenye ujenzi wa shule. Mradi huu pia unaimarisha elimu ya sekondari kwa kufanya mafunzo kwa walimu. Mpaka sasa tu mradi umewezesha mafunzo kwa walimu wapatao 21,000. Tumefanya mafunzo kwa walimu takribani 21,000, na matarajio yetu ni kwanza, mafunzo yale yameleta impact kubwa kwa walimu kwa sababu wamewezeshwa mbinu bora ya kufundisha masomo ya sayansi. Vile vile wamezama zaidi kwenye masuala ya matumizi ya maabara. Tunatarajia kwamba baada ya mafunzo haya walimu watakuwa wamepata mbinu bora ya kufundisha masomo ya sayansi na hisabati, na tunatarajia ongezeko kubwa la wanafunzi wa masomo ya sayansi katika shule zetu, kwa sababu mwalimu akishakuwa vizuri atafanyika mvuto kwa wanafunzi. Kwa wanafunzi wengi watapenda masomo ya sayansi. Wakishapenda masomo ya sayansi, tutarajie madaktari wengi, tutarajie maengineers wa kutosha na wanafunzi wengi katika field mbalimbali. Zaidi sana ni kweli kwamba kuna changamoto ya wanafunzi wa kike kujiunga na masomo ya sayansi. Walimu wakishakuwa vizuri, inaweza pia ikawa mvuto mkubwa kwa wanafunzi wa kike kujifunza masomo ya sayansi zaidi. Kama mratibu wa mradi, ninapenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa serikali yetu sikivu kwa kutoa mafunzo kwa walimu wengi kiasi hiki. Haikuwahi kutokea kufanya training kwa walimu wa sayansi zaidi ya 21,000. Na niseme tu kwamba serikali imefanya kwa kiwango kikubwa. Mimi ni mwalimu wa sayansi na mwalimu wa chemistry na biology. Nimeona umuhimu wa mafunzo haya. Lakini pia nitoe shukurani kwa walimu. Walimu tangu tulipoanza mafunzo haya mpaka tunakamilisha sasa, kumekuwepo na utulivu wa hali ya juu. Ombi langu tu mafunzo haya yakalete tija kwa wanafunzi wetu, kwa sababu serikali imewekeza kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya mafunzo haya.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.